Jumatano tarehe 4 Mei 2022, kabla ya katekesi ya Baba Mtakatifu Francisko, amekutana na kuzungumza kwa karibu dakika 25 na Waziri Mkuu wa Japani Bwana Fumio Kishida, ambaye mara baada ya mazungumzo hayo amekutana pia na Kardinali Pietro Parolin, katibu wa Vatikani, akiambatana na Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu wa Vatikani kwa ajili ya mahusiano na ushirikiano na nchi. Kwa mjibu wa msemaji wa vyombo vya habari Vatikani, Daktari Matteo Bruni, akizungumza na waandishi wa habari amesema wakati wa mazungumzo yao na katibu wa Vatikani wameelezea kupendezwa kwa ushirikiano kwa pande zote mbili na kukumbuka miaka 80 tangu kuanza uhusiano wa kidiplomasia. Katika muktadha huo, wamesisitiza na kupongeza mchango wa kanisa Katoliki katika sekta mbalimbali za jamii nchini Japani. Wakiendelea na mazungumzo yao, vilevile wamekabiliana na masuala yenye tabia ya kimataifa kwa umakini, hasa wa vita nchini Ukraine, huku wakisisitizia dharura ya mazungumzo na amani, vilevile wakiwa na matarajio kwamba vita hivi vinaweza kuisha na dunia kuishi bila silaha za nyuklia. Sio kwa mara ya kwanza Papa Francisko anatoa maoni kuhusu upinzani wa muda mrefu wa silaha za nyuklia. Wakati wa kumbukumbu ya miaka 75 ya shambulio la nyuklia huko Hiroshima, alituma ujumbe wake kwa waandaaji wa kumbukumbu hiyo akikumbusha kwamba alisali kwenye kumbukumbu ya amani ya Hiroshima wakati wa ziara yake 2019 nchini Japani na alikutana na walionusurika. Wakati wa ziara yake 2019 nchini Japani, Papa Francisko alielezea umiliki au usambazaji wa silaha za atomiki kuwa mbaya. Pia mara kwa mara ametoa wito wa kukomesha na kuelezea kuunga mkono mkataba wa kuzuia silaha za nyuklia.